Muhogo na karanga.
Inarudisha heshima ya ndoa.
Muhogo na karanga. Muhogo na karanga.
Alafu Makijacho wewe, mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize wewe.
Kama unataka kuniuliza mimba kanipa nani, usiniulize. Ila kama swali jingine, sawa.
Sasa mimi nikuulize mimba kakupa nani, kwani mimi nina ndugu na wewe? Wewe boya nini wewe?
Sasa kumbe kwenda kuniuliza kitu gani?
Ndio ungesubiri sasa nikuulize lemba kabi tarabushi. Hivi Makijacho, kwa nini ukiingia chooni unakaa muda mrefu?
Hilo halikuhusu. Na wewe ukitaka ingia ujifungie.
Sikiliza nikwambie. Kule chooni kule waga kuna mapepo mabaya, kuna majini wachafu, kuna vinyamkera. Vitakuja kukuvana hiyo mimbako, huyo mtoto atakuja kuparalyze, utakuja kutupaekeka humu ndani. Wewe shauri lako.
Hivi tulibaya mbona nitisha? Mwenzio kule chooni napataga tu ile harufu.
Ile harufu chooni kama ya Iviza inavunuka vile. Ndio maana nikakwambiaje hiyo ujauzito wako huo utakuwa mzibu wa vyoo au wa mchimba mitaro. Hiyo ndio tabu ya mimba kubebea gesti. Kabla mjaanza mapenzi mnaanza kujiself. Ndio tatizo lake hilo linakuja kutokea. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mpaka uje ujifungue huyo mtoto huyo kichwa kitatoka kitafanana kama cha mende. Au hilo pua lako hilo litakuja kuota sugu, mimi nakwambia, kwa ajili ya harufu ya chooni. We haya tu.